لا نخوف الناس من الله حتى في الموت. من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. ليش حنا بعض الأحيان نحسب القرب من الله مخيف؟ القرب من الله خير وراحة واستقرار. ولذلك أنا أقول للناس مثل ما جاء في الأخبار أن موسى عليه السلام مر على قبر هارون فبكى، فسئل ما الذي يبكيك؟ قال أبكي لفراقه ولأنه في القبر. قال يا موسى لو تعلم ما لطفي بهم في الأرض لما بكيت عليهم، وأنا لطفت بهم، أنا لطيف بهم هم على الأرض ما لهم حول ولا قوة، ألا ألطف بهم هم تحت الأرض لا حول لهم ولا قوة. الله كريم. والله أني واثق أن اللي تحت الأرض من الأموات والعاجزين اليوم ما يقدرون يقدمون عمل، أن الله يلطف بهم أكثر من لطفه بنا سبحانه وتعالى.
سبحان.
فلا نخاف من الله، لقاء الله كله خير، لقاء الله خير، في صلاتك خير، في دنياك خير، في موتك. من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه. ولذلك الله يقول إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. مو بملك واحد، تنزل ملائكة عشان ايش تقول لهم؟ ألا تخافوا هذا ربك يقول لك وانت بتموت ولا تحزنوا، لا يقول له وأبشروا بالجنة، لا تخافوا من الموت ولا تحزنوا على الدنيا اللي أنتم تاركينها، وترى نبشركم بالجنة التي كنتم توعدون.
لا تخافوا ولا تحزنوا.
بعدين يقول نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. حنا مثل ما كنا أولياءكم هنا حافظينكم راح نحفظكم في الآخرة. الله قربه كل خير، لا تخافوا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Badr Al-Mishari anasema tusikae tukiwatisha watu na kifo, tusiwatishe watu wakaogopa kufa. Anasema man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqaa, yeyote anayependa kukutana na Mola wake basi na Allah anapenda kukutana naye. Kwa nini wakati mwingine tunahesabu kama kwamba au tunaona kama kwamba tukisogea kwa Mola wetu ni jambo la kutisha sana, hatujui tutaadhibishwa au vipi au vipi. Kuwa karibu na Allah ni kheri na raha na unahisi utulivu unapata. Kwa hivyo Sheikh Badr Al-Mishari anasema kwa hivyo mimi naambia watu kwamba wasiogope. Na akaelezea Musa alayhi salam alipopita katika kaburi la Harun akakaa analia, na akaulizwa kitu gani chenye kukuliza, kitu gani kinakufanya ulie? Anasema nalia kwa kule kufarikiana naye na kwamba yeye yuko katika kaburi sasa hivi hawezi kufanya jambo lolote. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Musa, ya Musa, lau kama unajua upole wangu na ukarimu wangu na huruma zangu juu yao hawa waliokuwa chini ya ardhi, basi wala usingelilia kwa ajili yao, wala usingeliwalilia. Niliwafanyia upole na wao walipokuwa juu ya ardhi. Je, sasa hivi wako chini ya kaburi, hawana hila yote wala nguvu zozote, nisiwe mpole juu yao? Allah karim, Allah karim. Ukiwa juu ya ardhi na huna nguvu zozote, na Mwenyezi Mungu alikuwa mpole juu yako. Kefu uko chini ya ardhi na huna nguvu zaidi kabisa, ndo huna chochote cha kuweza kufanya, Mwenyezi Mungu anakuwa mpole juu yako. Anasema wallahi mimi nina uhakika, Sheikh Badr Mishari anasema nina uhakika kwamba hawa waliokuwa chini ya ardhi waliokufa na watu waliokuwa dhaifu wasiweza kufanya jambo lote leo, anasema waliokwisha kufa kwa chini ya ardhi au watu wagonjwa wazee wasiweza kufanya jambo lote, Mwenyezi Mungu anasema huyu bwana shekhe, ana hakika Mwenyezi Mungu anaona huruma zaidi kuliko sisi tuliokuwa na nguvu zetu. Subhanahu wa Ta'ala, hivi ndivyo alivyo kwa viumbe wake. Kwa hivyo tusiogope kabisa kukabiliana na Allah. Kukutana na Allah kote ni kheri tupu. Kukutana na Mwenyezi Mungu kheri tu, katika sala zako kheri, katika dunia yako kheri, hata katika mauti yako pia ni kheri. Anasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqaa, yeyote atakayependa kumwona Allah basi Allah atapenda kuonana naye, kwa sababu kafanya mema ya kuweza kukabiliana na Allah, Akajua kwamba katika wenye kufuzu. Kwa hivyo Allah anasema katika Surat Fussilat, inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema mola wetu ni Allah, yani waliosema la ilaha illa Allah, thumma istaqamu, wakatenda na kuelekea na kufanya maamrisho yote aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, ni istiqama, kusali na kufunga na kutoa zaka na kufanya kila aliyoamrishwa na kujiepusha kila aliyokatazwa. Hiyo ndio maana istiqama. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, huwashukia malaika wakati wanapotaka kutoka roho na kuambiwa ala takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Msiogope huko mnakokwenda kuzuri, msihuzunike kwa sababu mnaoacha dunia ya huko bora zaidi kuliko hayo mnayoacha. Waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, na wanabashiriwa pepo ambao walioahidiwa kama watafanya ya kheri, na kwa hivyo wanakuwa na furaha pale wenye kutoka roho, na wanajua kwamba wanaona makazi yao ya peponi. Na malaika wanaendelea kuambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi tuko pamoja na nyie, tuko tunakulindeni na kukuelekezeni katika maisha ya dunia. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, na akhira pia tutakuwa pamoja na nyie kama tulivyokuhifadhini duniani tutakuhifadhini huko akhira. Hivi ndivyo wanaosema malaika kuambia wale wenye kutaka kutoka roho wakati ule. Allahu qurbuhu kullu khair, Allah kuwa karibu naye basi kheri tupu, msiogope kabisa.